Pale. Niko na déclare kwa maisha ya mtu hapa, Mungu atoshe lijiwe ambalo lilikuwa nafunga maisha yako. Mungu atoshe lijiwe ambalo lilikuwa nafunga maisha yako. Yesu anajisemea tu kama mtoshe lijiwe pale. Dada tena anakuya. Yesu. Sasa zanuka, mbona litakuwa sijui. Sasa mbona wewe hapa sasa hivi naweza kuambia kwamba si unaamini utaona mkono wa Mungu. Sasa vya kunuka vinatokea tena wapi? Wanadamu wanasemaka ila waicomprendre. Basi tumake haufikie lengo yenye uko unapenda ufikia. Kanaweza soma nini nako kale? Kwanza kwa nakia kwa masomo. Mie msizie sikusoma sana. Nilikuwa trop occupé kwa ile wakati. Kubitema msizie nilishindwa. Mais wakati ilifika Exetat niliomba Mungu sana. Nilisoma manote ajabu. Mtelefoni yangu nilikuwa na hata 500 photos. Nilikuwa napiga capture, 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 capture. Nasoma, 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 nasoma. Heureusement neema iko, haleluya. Minaona wenye walikuwa saa mie, neema iko. Inawezekana kusomaka ile makati, lakini semene imo inabakia, Yesu atakushangaza. Eh bwana, kamata mafoto, kamata mafoto, manote zenye hauna, kamata mafoto. Kisha nikakiaweza. Wakati mwanamke anasema vile, Yesu anasema, eh bwana mfungule. Na wakati tu Yesu alisema, maandiko inasema hivi, il cria d'une voix forte, Lazare sort. Le verset 44, et les morts sortit. Amen. Wakati ya Mungu ni wakati yake. Haleluya. Kama Mungu aliitika wakudharau sana hivi, ijua alijua kama leo iko. Haleluya. Kama Mungu aliacha wakudharau, wakuseme akataolewaka, ilikuwa wakati yao. Kama wakati ya Mungu imefika. Le moment favorable de Dieu. Anakuja kuambia magharibi ya leo, toka mahali ulipo, toka mahali ulipo, toka msiseme, toka msiseme, toka msiseme, toka msiseme. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Toka katika magonjwa ambayo ulio ndani, toka katika magonjwa hiyo, aliyekuwa kilema apokee uzima, aliyekuwa na